MZEE YUSSUPH katika ubora wake, unakumbuka kile ambacho alikifanya miaka kadhaa iliyopita, pia kabla ya kutoa uamuzi mwingine wa kuamua kuachana na muziki wa taarabu, ambapo sasa hivi unaonesha kama hauna soko kubwa kutokana na kwamba yeye mwenyewe pia kuachia sitio, sio kwamba pia wengine hawawezi, hapana, ila kutokana pia na umahiri wake, utunzi na uimbaji wa nyimbo mbalimbali pia za taarab. Hivi karibuni ameweza kuzungumza mwenyewe pia kupitia kipindi cha Mashamsham. MZEE YUSSUPH kutoka Zanzibar mwenyewe kabisa amekiri ya kwamba amerudi mjini, na mnukuu kwanza kabla ya kuzungumza mambo mengine mengi kuhusu MZEE YUSSUPH, kwa kifupi sana kuhusu sanaa ambayo inaifanya ya taarab. Sawa? Ameandika, sasa nimerudi rasmi kuendelea na mambo ya mjini, tuendelee na starehe na tuendelee pia na muziki wa taarab. Mwisho kumnukuu MZEE YUSSUPH. Ambapo wakati akihojiwa pia katika kipindi hicho amezungumza kuhusiana na masuala mbalimbali pia, na inazungumzwa ya kwamba mashabiki wao wanakiri ya kwamba wakati anatangaza rasmi alikuwa msikitini akilia, akisema kwamba jamani, sasa hivi naachana na muziki huu. Lakini wengi wakasema kwamba pengine MZEE YUSSUPH alikuwa katika kazi ambayo watu wengi wanaamini kwamba ni Freemason ama dini ya shetani wakati akifanya sanaa hiyo. Sasa akaamua kuachana na hayo mambo na akaamua kabisa kumrudia Mungu kwa mujibu wake. Lakini baadaye tukaamua kabisa akaanza kuishi, akaanza kutoa pia baadhi ya nyimbo za Mungu kabisa, kumtukuza Mungu, kwa maana ya kwamba kaswida katika dini ya Kiislamu. Lakini ndivyo ameweza kutangaza uamuzi mwingine mpya, narudi mjini, starehe ziendelee na nini, huku akihusisha kwamba bwana sasa hivi hata acha dini yake na maisha yataendelea vile vile kama ambavyo ilikuwa, kwa sababu maisha lazima yaendelee na pia dini lazima pia iwepo, ili basi aweze pia kumtubia Mungu wake. Sawa? Sasa imekuwaje sasa leo kwa dhati naye mwenyewe pia anasema tangaza rasmi kurudi kwenye kile ambacho alikiita kwamba ni masuala ya Freemason ama kama vile masuala ya ushetani kama ambavyo alizungumzwa. Uamuzi gani ambao umesababisha ndugu yetu MZEE YUSSUPH kurudi huku? Sasa maswali mengi.
Kwa mimi hapa nafikiria kwamba mtu hela zikimuishia unamsahau kabisa. Yaani unamsahau Mungu. Kwa hiyo hela kule zilimzidi, alikuwa na hela nyingi, ndo akatangaza kwamba aachane na mziki amrudie Mungu. Sasa hivi kama ameishiwa ndo anataka aende sasa kwenye mziki, kwa maana kule ndo kuna hela. Hata Lady Jaydee unamjua alianza gospel, gospel hazina hela, akarudi kwenye bongo, hizi bongo mziki wa kidunia. Kama Willy Paul ameanza mambo ya Mungu, sasa hivi amerudi yale ya mambo ya mziki wa dunia. Kina Bahati wa Kenya, wasanii. Nafikiri kwa MZEE YUSSUPH naye hiyo ni kitu mojawapo ambacho kimesababisha yeye, kwa maana sasa hivi wanasema amecharara. Hayo ni maoni yangu, mimi sijui kama maoni ya wengine wanasemaje.
Sawa, yupo ni shabiki akizungumza kuhusiana, huyu ni mdau wa muziki ambaye anafuatilia sana muziki tofauti tofauti, akizungumzia pia muziki wa Injili na mambo mengine pia Bongo Flava na sanaa yoyote pia ambayo watu wengi wanaifanya pia, akieleza kuhusu maoni hayo kwamba imekuwa hivi na hivi na hivi. Safi. Sasa wewe unasemaje kuhusiana na hili pia? Acha maoni yako hapo pia, tueleze nini ambacho umekigundua kuhusiana na MZEE YUSSUPH kurudi mjini na kuanza pia muziki wa taarab mapema, itakuwaje? Safi. Lakini bado atawakuta manguli wengine ambao pia wamepenya. Vipi kiti chake atakifuta vumbi, au unafikiri kwamba kuna mfalme mwingine amezaliwa baada ya yeye pia kuacha game na kuamua kurudi? Sawa, tumekupa hii hapa nzuri freshi kutoka kwa MZEE YUSSUPH. Hapa ni Smile TV Tanzania. Asante pia kwa kutazama. Mimi naitwa Mbaraka Sungi. Imekuwa kitambo kidogo kupata habari kama hizi hapa ambazo zinavuma sana katika tasnia ya muziki wa muziki kwa ujumla.